Adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Sijui kwa nini Mungu alinipa mafundisho kama haya. Akaniambia adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Wewe unaweza ukachukulia kwamba adui wa mtu labda ni jirani yako. Unachukulia adui wa mtu au ni mama yako, wanaweza wakawa, au watu wake wanaweza wakawa. Lakini wanakuwa kwa sababu gani? Kwa sababu adui wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Adui wa kwanza, adui wa kwanza, adui wa kwanza ni wewe mwenyewe. Andika hapo, adui wa kwanza ni mimi mwenyewe. Kwa nini adui wa kwanza ni wewe mwenyewe? Hebu jiangalie, kama sio wewe mwenyewe, mapenzi ya Mungu unayafanya yamekakaje? Watu wengine Mungu mmembadilisha, amekuwa mdogo wala hafai. Ukipata kazi, ngoja niwaambie, unapopata hii pesa ukala, unapopata nguo ukavaa, unapopata kutembea na mguu ukainua, na nilifundisha siku gani nikasema, unapoona jicho limepanda juu limerudi, unapoona sikio limesikia, yupo aliyesababisha lisikie, yupo aliyesababisha lisikie, yupo aliyekuambia nenda kanisani. Wewe mguu kama unaweza kutembea kwenda kanisani, tena tembea haraka, usitembee unaringa. Ukifika kwenye kiti ndio ukae sasa, useme sasa naringa na Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa kwanza wa maisha yetu ni sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumejifitinisha wenyewe kwa maneno yetu na tabia zetu na njia zetu. Unaweza ukashangaa mtu anapitia kwenye changamoto nyingi sana, lakini ukianza kufuata historia yake na maisha yake, maisha yake ni haishi sawa sawa na Mungu anavyotaka aishi. Kwa hiyo tayari wewe unakuwa ni adui wako, yani ni adui, yani wewe mwenyewe ndio adui. Humpendi Mungu kwa dhati, hausomi hata neno la Mungu, hata hauimbi hata tenzi, hata umsifu Bwana, hata Bwana akitangaza kwamba kanisani Jumatano hauji. Hakika nikwambie hivi, kanisa linachangamka linapoona wachangamshaji wanachangamka. Kanisa linainuliwa. Kuna watu wanaoinua kanisa wanapiga shangwe na vigelegele, wanakuja ibadani, wanawaambia na wenzao twende ibadani, kanisani kwetu ni pale. Oh, haleluya. Naomba nisomee kitabu cha Mathayo 10:36. Mathayo 10:36.
Mathayo 10:36 nasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Haleluya. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Ukiangalia nyumba nyingi zina vurugu nyingi, kuanzia watoto, baba, mama, ni fujo tele. Maadui wa kwanza wako nyumbani. Maadui wa kwanza wako nyumbani. Pale nyumbani kuna fujo. Wewe unazijua fujo. Kama ni mama mkwe fujo, kama baba mkwe fujo, kama mume fujo, kama mtoto fujo, bangi mtu, mwizi mtu, mzururaji usiku, hizo ni fujo. Hao ni maadui wanakutoa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikufundishe leo, wewe ndiye adui wa maisha yako ambao hujampa Mungu kipaumbele, umeipa kazi yako kipaumbele na maisha ya nyumbani kwako umeyapa kipaumbele, lakini maisha ya Mungu umeweka mkia. Kuna watu wa nyumbani kwako pia watakuwa kinyume na huo wokovu wako, watakuwa kinyume na wewe na ibada yako, hawawezi kuikubali. Tunapookoka sasa pale nyumbani kwako kwa mwenyewe, hapo nyumbani kwenu, unaweza ukaokoka wewe ni mmoja, majority hawatakubaliana na wokovu wako, wanakuwa kinyume na wewe kukushambulia. Na ili usishambuliwe au ushambuliwe, lazima uonyeshe wazi kwamba umeokoka. Unawezekana umeokoka, wakienda kilabuni na wewe upo kilabuni, umeshakuja. Acha wanakuambia kwani kwani umeokoka hauwezi kuonja hata kidogo? Kwani ukionja kuna ubaya? Kwani kuna ubaya gani ukionja? Au nasema uongo? Punga mkono kama ni uongo nasema. Ah, mbona mpungi wote mnaonja onjaga? Eh? Wanasema kwani huko kanisani kwetu kwani mkinywa mnakuwaje? Kwani si ukinywa bia zako mbili tu basi? Au maadui wanaokudanganya unywe, wakitoka hapo wanakushambulia kama mpira wa kona. Kwani nani ameokoka? Yule ni hajaokoka, nani maneno matupu? Au unasema uongo jamani?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mkaka, unakutana na sketi. Sketi imepaka abi, inang'aa, imefunga na nywele. Haya, naona sketi imevaa mini, mguu wa kwenda shule, mguu mzuri, mguu chupa chupa. Unasema mimi hapa nitalala naye sahani moja, nitakula naye sahani moja. Ndani ya ile sketi kuna mwanamke ndani ya sketi, au unanunua uadui ndani ya nyumba yako. Sasa adui anaweza ukamleta mwenyewe kwa macho yako uliyoangalia ya nyama. Ndani ya suruali hamna suruali, hamna mwanaume. Ndani ya sketi hakuna mwanamke. Kuna ngumi, kuna teke, kuna mashambulizi, kuna manuno, kuna maneno magumu, lakini ni uadui umeutengeneza wewe. Sasa uadui ulioutengeneza, kaa kimya, piga kimya. Piga wewe, kufa na pekosi yako. Wewe ukikuta ni mwanamke na mini yake, wewe kufa na mini yake. Maana uadui umeuleta ndani. Utengeneze uadui, unyamaze kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Maana maadui siku hizi ni wanaume na wanawake. Mwingine akanipigia jana akaniambia, mtumishi, nimepewa namba yako. Kaambia, yaani mtumishi wa Mungu, ninapita. Kasema unapita. Yaani tusipite, sema hatutapita. Wala hatutapitiliza. Sema tutasimama kanisani. Yupo mkombozi wetu. Kama nilikosea nikapitiliza, ninarudi nyumbani kwa Baba. Ule uadui nilioutafuta lazima niunyamazie kimya na ustopu kimya kwa jina la Yesu. Kuna mtu amenielewa mahali hapa? Ndicho nilichoambiwa nitoe ujumbe, nilikuwa nataka kusahau. Anasema ndani ya suruali kuna mwanaume. Kumbe ndani ya suruali huwa kuna mwanaume. Kumbe ndani ya suruali anaweza asiwepo mwanaume, akawa ni pekosi tu peke yake. Je, ndani ya mwanamke, kwa ndani ya sketi kuna mwanamke? Mwanamke yupo. Unajua mwanamke ndani ya sketi utamjua tu mwanamke huyu ni mwanamke. Lakini ndani ya suruali utamjua huyu ni mwanaume. Mwanaume ambaye ni suruali yenye mwanaume anaangalia baadaye. Anaangalia watoto wake watakuja kuishije. Angalia mke wake atakuja kuishije. Lakini suruali yenye kupaka poda usoni inapenda kula tu na kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na sketi sio kwamba ndani ya sketi kama hakuna mwanamke, vijora, vikoba vya kujimaliza, vya black, vya damu, kausha damu, utamkuta yuko hapo na nyumba inauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Vikoba kama vyote, sema vikoba kama vyote. Black yumo na kausha damu. Kausha damu hawalazi damu, akifika kochi ukibeba friji huyo. Sema Bwana Yesu tusaidie. Ule uadui tunaoleta majumbani mwetu wakausha damu leo tunaukataa. Ule wa black, ule mweusi tunaukataa. Ule uadui unaopitia sketi tunaukataa. Unaopitia suruali tunaukataa. Unajua unaopitia suruali atakopa mkopo, hajakwambia nyumba inapigwa mnada, au ni uongo? Wanaingia kama jeshi, friji si ndio aliweka, TV ndio aliweka, kochi ndio aliweka. Madam anashangaa keta yuko nje vitu hii. Sasa huo ni uadui ambao Mungu ameniambia niwaambie, huo ndio uadui. Lakini si tuliookoka hatutafanya hivyo. Wewe ukikopa mwambie mume wako umekopa. Mwanaume akikopa mwambie mke wako nimefanya nini? Au unasema uongo jamani? Huo ndio uadui nimeambiwa. Maana ameniambia maneno mengi, nitawaambia, nitawaambia, nitawaambia. Amesema huo ni uadui uliovunja nyumba, uliovunja kanisa. Kanisa limekuwa la ovyo kwa sababu watu wamekaa Mungu nisaidie kulipa mkopo. Mungu alipigi mkopo. Yesu alitolewa pale msalabani, alilipa dhambi zetu zote na madeni yetu yote alimaliza. Ukisubiria kulipia utakesha, halipi ngolo. Wewe hama nchi nenda Marekani, wacha madeni wanauza nyumba, lakini halipi Yesu. Yesu alikulipia wewe gharama. Sema uadui unaotembea nao. Uadui wa madeni. Uadui wa madeni. Ninaukataa.
Sababu ni mwaminifu, ni mwema kabisa. Asante kwa neno hili ambalo umetufundisha habari za uadui ambao tumeutengeneza katika nyumba zetu, na madeni haya ya kulipa vitu ambavyo si halali yako, tumetakaswa kwa damu yako. Siku ya leo, Baba wa mbingu na nchi, sitajitengenezea uadui ndani ya maisha yangu. Nasema jina lako likatawale katika maisha yangu. Kanisa lako nasema Bwana, ukawatembelee, ukawaonye, ukawafundishe, ili waweze kutembea pamoja na wewe, ili wakupende wewe, ili uweze kuwapenda, wakusikilize wewe, ili waweze kuwasikiliza, ili watembee katika hatua zinazokupendeza wewe Bwana. Wakuombe, wakuite, utaitika. Wasiombe wakati wao kuja kanisani ni saa 5, saa 6, warekebike kuanzia siku ya leo, wayafanye mapenzi yako ili ukawape mahitaji yao. Baba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa imani hii, nakushukuru kwa ajili ya Yerusalemu, nakushukuru kwa ajili ya hao wote waliokuja mahali hapa, maana wamekufuata wewe. Sisi tunakuwakilisha mfalme wa falme. Ni katika jina la utakatifu tumeomba, tuseme wote amen.